Naomba niwashike ugeni kwa ibada ambao ya siku ya leo. Ninawaambia kwamba Yesu anawapenda na Bwana anawaza mawazo mazuri na Bwana anawafikiria mawazo mazuri na vile vile anawapenda zaidi. Naomba niwashike ugeni. Tumesema neno la Bwana katika kitabu ambao cha Kutoka, kitabu ambao cha Kutoka 23 verse number 22. Kutoka 23 verse number 22 ndio tukaweze mesana nanyi. Naamini ya kwamba itakuwa ya baraka, itakuwa ya amani, na itakuwa ya furaha, na itakuwa ya upendo. Jukumu letu kabla nisomewe neno na mwenye anaangalia, tuombee taifa letu la Kenya, na vile vile tuombe Bwana atupe mvua ambao ni wa amani na wa furaha na wa upendo, na tuombee nchi yetu ili Bwana aweze kutusaidia na kutuongoza, na hata tuombee viongozi wetu na tuweze kuwaheshimu kama vile maandiko inapoagiza tuheshimu waliye juu yetu na wale wamewekwa mahali pale kwa wakati huu ili waweze kutuongoza. Naomba tusome neno la Bwana katika kitabu amoni cha Kutoka 23 verse number 22. Naomba nisomewe.
Kutoka 23 mstari wa 22 inasema hivi: lakini ukisikiza sauti yake ya kweli
Lakini ukisikiza sauti ya Mungu ya kweli kweli
na kutenda yote anenayo,
na kutenda yote anenayo,
ndipo atakuwa adui wa adui zako
ndivyo nitakuwa adui wa adui zako
na mtesi wa wao wakutesao.
na mtesi wa hao wakutesao. Teremka kidogo, verse number 24,
Usijisujudie miungu yao.
22, 20, nimekwambia 20, uteremke kidogo, verse number 22, soma verse number 23.
Verse 23 inasema hivi: kwa kuwa malaika wangu
Kwa kuwa malaika wangu
atatangulia mbele yako
atatangulia mbele zako
na kukufikisha kwenye Mwamori
na kufikisha mahali unapoenda,
na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi
na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhiti na Myebusi
nitawakatalia mbali.
tawakatalia mbali. Asante. Naomba kusemesana na wewe neno la Bwana ambayo linaongelea kuhusu kutii. Neno hili ukisoma vizuri na ujisomee katika lugha ile ambapo unajua kwamba itakuwezesha kuelewa na kufahamu. Maandiko haya inasema ni baada ya wana wa Israeli kuwa katika nchi ya utumwa, Bwana aliwaambia kile mnahitajika katika maisha yenyu ni kuheshimu neno hile Bwana anayewaagiza, neno hile Bwana anayekuzungumzia. Na wewe ukitii hiyo neno, Bwana anakuwa anakuandalia malaika. Unajua Bwana anakupea malaika ambao ni wa kupigana vita dhidi ya adui zako. Bwana anakupea malaika ambapo ni wa kupigana vita dhidi ya adui yako, dhidi ya wale wanayepigana na wewe. Bora yake wewe uheshimu neno la Bwana, uweze kuheshimu kile Bwana alishakwambia. Ukishaheshimu kile Bwana alipokuambia, haya mambo zingine zote Bwana anasema, hata kama ni yapo, anasema about vijiji, sema atakupigania Kanani, kupigania huko kwa Amori, akupigania mahali popote, na akuandalie malaika papo ni wa kuweza kukutangulia, akuandalie malaika papo ni wa kuweza kutembea na wewe. Hili vita za uganga, hili vita za usherati, hili vita ile ambapo ni ya ndoa, kwa ukishaheshimu sauti ya Mungu, vita ambapo ni ya ndoa, Bwana atakupigania. Ukishaheshimu sauti ya Mungu, vita ambapo ni ya magonjwa, vita ambapo ni ya magonjwa, vita ambapo ni ya generation, Vita ambapo ni ya madhabahu za giza, Bwana atapigana nayo. Ndio mchana wa leo nataka nikutangazie kitu ya maana ni kuheshimu sauti ya Mungu. Kitu ya maana ni kusikiza vile Bwana atakapokuagiza. Na unaposikiza vile Bwana atakapokuagiza, vita inakuwa si yako, vita inakuwa ni ya Bwana. Malaika wa Bwana wa vita anatumaniwa, unatumaniwa malaika wa vita, unatumaniwa malaika wa ukombozi, unatumaniwa malaika wa uponyaji. Maanake wewe umeheshimu sauti ya Bwana. Nataka niongelee mtu ambao atakaye kuwa na masikio ili akaweza kuisikiza sauti ya Bwana. Bwana atanena kupitia manabii wake, Bwana atanena kupitia wewe, Bwana atanena kupitia ndoto, Bwana atanena kupitia maono, Bwana atanena kupitia neno lake. Bwana aweza akakuzungumzia hata kupitia Bible, aweza akakuzungumzia hata kupitia neno lake, sababu Bwana anazungumza, Bwana anazungumza. Heri mtu yule atakapofahamu na kukubali kupewa direction na Holy Spirit wa Bwana, kupewa direction na Roho Mtakatifu wa Bwana. Sa maandiko imesema utakapotii neno la Bwana kweli kweli, jinsi nikuagizavyo, ana jinsi ninavyokuambia, nitakuwa adui wa adui zako. Nitaweza kukuandalia malaika wa kukutumia huyo malaika katika vituo. Ukisoma verse number 23 utasikia vituo zile utaandaliwa malaika. Hiyo ni kusema ni zile vituo unaenda. Hata katika uongozi hii ambapo ni ya taifa la Kenya, tunahitaji kuamini Mungu, tunahitaji kuamini Jehova, tunahitaji kumtegemea Bwana, tunahitaji kuomba, tunahitaji kupiga magoti, tunahitaji kulilia Bwana ili aweze kutuongoza, ili aweze kutusaidia, ili aweze kutuonekania, ili aweze kutuongoza. Unaandaliwa malaika na Bwana. Hakuna kitu cha dhamana kama kuandaliwa malaika na Bwana. Hakuna kitu cha dhamana kama kuandaliwa malaika wa vita na Bwana. Unapoandaliwa malaika wa vita na Bwana, maisha inakuwa mazuri. Vita si zako, vita ni za Bwana. Hao waganga, hao wachawi, hao wanayesema ndoa yako itasimama, simama na miguu yako uambie, vita si zangu, vita ni za Bwana aliyeumba mbingu na nchi, anayeumba mbingu na nchi, aliyeumba dunia mzima, aliyefanya mambo zote, aliyeniumba mimi, aliyeniumba ni mimi, aliyeniamsha asubuhi, aliyeniambia amka. Unajua wewe unasemaga ni simu inakuamsha, but leo nataka nikuonye kitu moja. Hakuna simu iko na uwezo wa kuamsha mwanadamu anapolala. Hakuna simu iko na uwezo. Hiyo alamu unaseta, wacha kupea simu utukufu wa Bwana. Bwana ni yeye anayekuamsha. Bwana ni yeye anayekugonga gonga, si simu inayekuamsha, si vile simu yako unajua kuseti. Ni Bwana anayekuamsha, ni Bwana aliye hai anayekuamsha. My sister, my brother, wewe ambapo unaamini simu ndio inakuamshaga, wewe unaamini simu inakuamshaga, Wewe unaamini simu inakuamshaga, wacha kupea simu utukufu wa Bwana. Pea Bwana utukufu. Ni simu haikuita alarm, ni simu haikuniamsha. Hiyo ni kitu ambao ni ya dhamani, ni mbaya sana kuzungumza mbele za Mungu. Bwana ni yeye anayekuamsha, ni Mungu mwenyewe anayekuamsha, si simu. Si simu. Ni Mungu anayekuamsha, si simu. Ondoa mawazo, pea Bwana utukufu. Nimekwambia utii sauti ya Bwana, na maandiko hii ukijisomea, sema baada ya kutii Bwana atakuwa adui wa adui zako. Bwana atapigana vita dhidi ya ndoa yako. Bwana atapigana vita dhidi ya wanaye kuendea kazini. Bwana atapigana vita dhidi ya wale wanayesema hautaolewa, wale wanayesema hautapata kazi, wale wanayesema hautapata kisasi, wale wanayesema hutapata watoto, Wale wanayesema hutasimama tena, Bwana atapigana vita dhidi ya wale wanayesema vile ulivyoanguka hutasimama tena. Bwana atakutumia msaada wa kuamka tena. Kuna tumaini ya kuamka tena. Bwana atapigana kwa wale wanayepigana na nyota yako, wanayepigana na maono yako, wanayepigana na vision career yako. Bwana atapigana vita dhidi yao. Ya muhimu ni wewe kuheshimu sauti ya Bwana, ni wewe kuitii sauti ya Bwana na kunyenyekea. Mungu amani awabariki na watende mema. Tunawapenda, tunawaombea na Kristo anawapenda na anawaza mawazo mazuri, na ninaamini ya kwamba Kristo atakuwa pamoja nasi. Naomba tuingie katika kipindi ambacho ni cha kuabudu ili tuweze kumalizia katika mtandao, tuendelee na mambo zingine. Twakuinua, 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 twakuinua.